Hii ni 2gether Online na hapa tuko na exclusive interview ambayo inahusisha sakata ambalo limeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii linalomhusisha Yusufu Mlela, Ebitoke pamoja na binti ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi mpya wa Yusufu Mlela ambaye anajulikana kwa jina la Stella au Precious. Na huyu mbele yako hapa ni kijana ambaye anasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wa huyo Stella ambaye kwa sasa hivi yupo na Yusufu Mlela. Sasa tunataka tuongee mawili matatu kuhusiana na ile sakata. At the same time tunataka tujue, je, bado ako katika mahusiano yao au wameshaachana completely? Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mtu?
Bwana, fresh, inakuwaje?
Kama kawa.
Hebu akumbushe tena watu waweze kukufahamu zaidi kwamba jina lako ni nani na unajishughulisha na nini?
Bwana, anaitwa Casto Tommy almaarufu kama Singa MTZ, mchekeshaji.
Okay, kuna sakata ambalo sasa hivi limeonekana kutrendi sana la Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela, lakini pia kuna binti ambaye anadaiwa kwamba alikuwa ni mpenzi wako wa zamani, lakini kwa sasa hivi yupo na Yusufu Mlela. Bado mko kwenye mahusiano?
Da, hatuna mahusiano sasa hivi.
Vipi kuhusiana na lile sakata ambalo jana lilitokea pale kipindi Yusufu Mlela design kama alikuwa anazindua movie yake pamoja na waandishi wa habari na Ebitoke aliweza kutokea pale na aliweza kufanya fujo. Hilo sakata wewe ulilichukuliaje?
Nililichukulia kwanza ni zito ujue, unaona, kwa sababu kwa Tanzania yetu kutokea tukio kama lile, kwanza mimi naona ndo mara ya kwanza, unaona, lakini yote kwa yote msababishaji ni Yusufu Mlela, kwa sababu uwezo kumlaumu Ebitoke, unaona, kwa sababu Ebitoke anatetea penzi lake. Kwani hapo nyuma kabla Mlela kufanya yani makubaliano ya mapenzi na Ebitoke, ushawahi kuona Ebitoke anaenda kumfanyia fujo Mlela? Yeah. Kwa hiyo Ebitoke alikuwa anatetea penzi lake, hakutaka kuchezewa hisia zake. Unaona? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani anaumia. Unaona? Hata yeye mwenyewe Ebitoke naamini kwamba baada ya kukaa na kufikiria, kajua kabisa kwamba alichokifanya sio sawa. Unaona? Lakini kwamba tayari kishatokea. Na kingine alichokuwa kinamsababisha mpaka afanye vile, zote ni mapenzi. Ndio maana nishaongea tangu mwanzo kwamba mapenzi yanauma. Unaona? Lakini wa kulaumiwa ni Yusufu Mlela. Uwezo kumlaumu Stella wala uwezo kumlaumu Ebitoke.
Okay. Okay, kuna watu wanadai kwamba kati yako na Yusufu Mlela kuna mmoja anafanya kiki kama sio wote. Na je, wewe unahisi kwamba wewe unafanya kiki au Yusufu Mlela anafanya kiki na kwa nini?
Da, ukija kwenye swala la kiki ya issue, yani moja kwa moja mtu ambaye anafanya kiki anaonekana ni Mlela. Na naweza nikaamini kwamba watu wanaoongea kwamba Mlela, yani kwamba hii ni kiki kutokana kwamba Mlela unajua wengi tunajua alipotea kwenye game. Unaona? Kwa hiyo naamini kwamba anaweza kama ametafuta kiki ya kubadilisha badilisha wanawake ili mradi arudi kwenye game. Kwa hiyo naamini huo msemo inawezekana kweli.
Okay. Kuna kwenye upande wako pia kuna watu ambao walisema kwamba zile picha ambazo zilikuwa zimeonekana kutrendi sana uko wewe pamoja na Stella, huyo mpenzi wake mpya wa Yusufu Mlela, design kama zinatofautiana na zile picha ambazo wewe uko naye yule binti. Kwa hii kitu wewe unichukuliaje?
Ya, wengi walisema hivyo, unaona, na comment niliona, lakini labda leo niwahakikishie kwamba na sikutaka kujibu kutokana kwamba wengi unajua mtu uwezo ukamsemea macho yake. Yes, ndo kaona kwamba bwana mbona watu wawili tofauti. Sasa labda niwaulize swali na mimi kwa siku ya leo kwamba tukio lile ambalo amefanyia Ebitoke wote tumeliona. Je, ukimchukua yule Stella ambaye aliingia na Yusufu Mlela kabla ya Ebitoke kuingia na Stella yule ambaye Ebitoke kamvua wigi, ukiangalia pale ni zinakuja picha za watu wawili tofauti. Je, wale yule aliyevuliwa wigi na Ebitoke na yule aliyeingia na Mlela ni yupi Stella na yupi ambaye sio Stella? Kwa sababu zilionekana sura mbili tofauti pale. Yeah.
Okay, kuna watu wanasema kwamba jana Stella, kama tulivyoona kwamba jana Stella amefanyiwa fujo na amepigwa na Ebitoke, design kama ameweza kuvulishwa wigi na sehemu zake za titi ameweza kuumia. Wewe kama mpenzi wake wa zamani ulimpa pole maybe kwa kumpigia simu au ulienda kwake labda kumsalimia, ulifanya kitu kama hicho?
Unajua kwanza mimi nilivyoona vile, sawa niliumia, unaona, lakini sio kwamba unaumia kiasi kwamba cha kufika hatua unampa pole, unaona, kwa sababu unajua siku zote wanasema malipo hapa hapa duniani, kwa sababu yeye mwenyewe kitendo alichokifanya ni kitendo cha kuniumiza mimi, unaona. Leo hii mimi nianze pole bwana pole, alinitumia message kwa kuniomba msamaha, sorry sorry, zilikuwa nyingi, lakini sikupata hata muda wa kumjibu message yake hata moja, unaona, hivyo yani.
Kwa nini unahisi kwamba kuachana na mtu ndo kama yani ndo mnaingia katika mgogoro au ugomvi kama ambavyo unafanya wewe mpaka usipate muda wa kwenda kumpa pole na nini na vitu kama vile, yani unahisi hiyo iko sawa au hapana?
Unajua kwanza tambua kwamba mimi na Stella mpaka sasa hivi tuseme tayari Stella na mahusiano mengine. Unalitambua hilo? Kwa hiyo mimi siwezi nikawa tena karibu na nani na Stella.
Unaona, kutokana kwamba yeye tayari ana mahusiano mengine, na maana mimi nitakapozidi kuongea naye siwezi, kwa sababu kwamba anaweza mwisho wa siku nikaharibia mahusiano ambayo wanayo. Unaona, kwa sababu Mlela ataona mimi namcheki, ataweza kusema huyu si ndio yule ambaye ipo hivi na hivi, inakuwaje? Mwisho wa siku ataachana, ataanza kunilaumu mimi tena kwamba umeniharibia mapenzi yangu hivi na hivi, si unajua huwa analaumu. Kwa hiyo mimi nimeamua tu nijishushe, nikae kimya basi.
Kuna kitu ambacho jana Stella baada ya kufanyiwa fujo aliweza kuhojiwa na aliweza kusema kwamba yeye yupo kwenye mahusiano ya Yusufu Mlela zaidi ya mwaka mzima kwa sasa hivi. Lakini wewe unasema kwamba Stella yupo na Yusufu Mlela wiki 3 zilizopita. Je, hapa tuwekene sawa kidogo. Nani mkweli kati ya Stella na wewe? Kwamba nani ambaye yupo kwenye mapenzi yani Stella yuko sawa kusema kwamba yupo na Yusufu Mlela mwaka mzima uliopita? Na kama alikuwa naye vipi kuhusiana na wewe? Ulikuwa unajua hicho kitu kwamba Stella kipindi upo naye alikuwa na Yusufu Mlela au la?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo alidanganya.
Kuhusu hilo Stella kadanganya, kwa sababu yani mapenzi ya Stella na Mlela yani hata wiki 3 bado hawajafikisha. Yeah.
Tuwekane sawa pia hapo. Kuna Stella na Precious, lakini yeye atakapojiwa jina lake anajitambulisha kama Precious. Hebu naomba uniambie kwamba Precious ni nani na Stella ni nani?
Precious ni huyo huyo anajiita Precious Stella, lakini yani Precious alitumia kwa ajili ya kazi, unaona? Lakini jina yake halisi anaitwa Stella Simon. Yeah.
Hebu waambie watu kwamba je, kama Stella akiamua sasa kwamba huko labda pameshanuka kiasi kile kwamba labda Ebitoke design kama jana amemtokea pale hivi na kwenda kumpiga sana, labda sasa akaterminate lile penzi na yeye kutoka kwa Yusufu Mlela then akaja kwako, unahisi utampa nafasi tena kwa mara nyingine?
Kwa kumpa nafasi yani kwa muda huu yani mimi yani kusema tena kuyajenga mapenzi kati ya mimi na Stella hamna. Unaona? Kwa sababu yani tuseme ule muda tayari ushapita ujue. Kwa sababu kwamba alishanifanyia kitu kama hiki. Unaona? Kwa ule moyo tena kusema nimchukue Stella nikae naye kwa sasa hivi sina kwa kweli. Yani siwezi kwa sababu najua ndo yale yale. Unaona? Sawa, mtu anajifunza kutokana na makosa, lakini naamini yani kwamba kwa kitendo kilichotokea na mimi najua ndo nawasiliana naye ujue. Kwa hiyo najua nawasiliana vipi. Kwa hiyo najua kwamba ni hiki kitu kwamba leo imetokea kwa huyu, kesho lazima itajirudia. Ya, mwisho wa siku nitakuja nitakuwa nalalamika tu, bwana leo tena imenitokea hivi hivi. Watu watanichukulia mimi kama mjinga kwamba wewe huyu mdada alishakufanyia hivi, leo inakuwaje tena upo naye? Si unajua? Yeah.
Unakumbuka pale mwanzo uliwaambiaga Watanzania kwamba design kama Stella alikufuata na kukwambia kwamba usiwe na wasiwasi kwa sababu yeye yuko na Yusufu Mlela kwa sababu ya kutengeneza kiki ili Yusufu Mlela aweze kuachana na Ebitoke, si ndivyo?
Ya, mwanzo aliniambia hivyo, lakini hapa juzi kati anahojiwa ndo kama hivyo, yeye mwenyewe kajibu, mmemsikia nadhani kwa mdomo wake akisema kwamba yeye na Mlela wapo kwenye mahusiano.
Okay. Na Yusufu Mlela jana pia aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari pale pale on the spot baada ya kutokea ile fujo, na Yusufu Mlela alionekana kumkana yule binti kwamba sio mpenzi wake, lakini wapo, yani ni kama rafiki yake tu. Wewe hii ilikaje? Na wewe kupitia maneno haya Yusufu Mlela hayakukuaminisha kwamba ni kweli mpenzi wako alikuwa anakuambia kitu cha ukweli kwamba yeye yupo na Yusufu Mlela kwa sababu ya kiki?
Hamna kitu kama hicho. Unajua Mlela kwamba akishatembea na mwanamke tayari yani hawezi akamweka kwamba yani huyu hapa mimi ni mpenzi wangu. Yani kitendo cha kutoka naye na jina anabadilisha kwamba huyu rafiki yangu. Kwa sababu hata Ebitoke si anasema ni mtu wake wa karibu alikuwa anafanya kazi. Lakini Ebitoke sio chizi, atoke huko. Kwani kuna wanaume wangapi? Yuko Ahmed PhD. Ni tena HB kuliko hata Mlela. Kwa nini asienda akamng'ang'ania? Lakini kwa nini amng'ang'ania yeye? Na maana tayari walikuwa na mahusiano. Unaona? Kwa hiyo kwamba Mlela yeye akishapita tayari anakuwa anamkana. Kwa hiyo hata kumkana Stella mimi sijashangaa. Na nilimwambia hata Stella kwamba ni ipo siku kwamba Mlela lazima atakuja atakukana kama alivyomkana Ebitoke. Kama hivyo kwenye interview yeye anasema kwamba mimi mpenzi wangu tuna mwaka mmoja, afu Mlela anasema kwamba yani yeye yule ni rafiki yake tu kwa ajili ya kazi. Lakini ukiangalia Stella sio mwigizaji.
Okay.
Yeah.
Swali moja la kizushi. Vipi watu wakisema kwamba au vipi maybe Ebitoke akikufuata na kukwambia kwamba mwanze relation wewe na Ebitoke, uko tayari kwa sababu wote mmetendwa?
Kwanza Ebitoke na mimi kwanza tambua tunaheshimiana kama mtu na kaka yake. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwanza itakuwa ujinga kwenye jamii kwamba leo mtu asikie eti Singa MTZ anatoka na Ebitoke. Itakuwa ujinga.
Okay.
Yeah.
Unaambia nini Watanzania kuhusiana na Yusufu Mlela?
Da, yani Watanzania mimi nitakachowaambia kwamba ni unajua naomba wampe comment za kutosha Mlela ili kumbadilisha, kama ndo kiki sio nzuri. Kwa sababu wapo wengi wanaofanya hizi kazi, afu pia anaibisha unajua sanaa nzima ya Bongo Movie. Unaona? Kwa hiyo naomba tu ampe comment za kutosha kwamba bwana blaza unapofanya sio vizuri, wengine yule mdogo wao naomba bwana dogo unapofanya sio vizuri. Unaona? Kwa sababu kurudi kwenye Bongo Movie sio kwa ajili ya kubadilisha badilisha wanawake. Mbona watu wanapotea lakini mwisho wa siku wanarudi pasipo kwa staili kama ambayo anarudi nayo yeye. Unaona? Kwa hiyo ninachoona yani wampe comment za kutosha ili abadilike.
Okay.
Yeah.
Yusufu Mlela unamkubali?
Ah, nilikuwa namkubali ila kwa sasa hivi simkubali.
Movie yake moja ambayo unijua?
Zishafutika hata kichwani.
Okay, unamwambia nini Stella?
Ah, Stella cha kumwambia sina kwa sababu mimi nitamwambia nini kama hivyo kapigwa, labda tu nampa pole.
Okay, pole unampa kwenye media, sio kumpigia simu au sio?
Kwa simu siwezi nikampigia.
Okay, waambie Watanzania unapatikana wapi?
E bwana, mimi napatikana Instagram Singam TZ, pia YouTube Singam TZ. Ukifanya kusubscribe YouTube kazi zangu kama zote utazikuta, pia naendelea kuachia kazi zingine.
E bwana, hiyo ilikuwa ni exclusive interview ambapo tulikuwa na Singam TZ ambaye anasemekana kwamba alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Stella ambaye kwa sasa hivi yupo na Yusufu Mlela. Shusha comment yako kuhusiana na hii interview ambayo tumeifanya hapa, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa updated, maanake kuwa wa kwanza kupata zote updates.